Haya jamani, tarehe 8 ya mwezi wa 6 siku ya Jumamosi leo. Jamani, mizigo ya dawa ndo kama hivyo mnavyoiona hapa. Naenda zangu Kilingeni, dada Lulu nimesharudi, nilisafiri kwenda kuwaletea dawa nzuri jamani. Dawa zangu sio za kubahatisha bahatisha, dawa nzuri kuliko kawaida jamani. Nimeenda kuwaletea mzigo pambe, mzigo mzuri. Sikusafiri bure, nimesafiri kwa ajili yenu. Haya jamani, wale wenye matatizo yenu ya nguvu za kiume, dawa ninazo. Wenye matatizo ya uzazi, ushangaika hospitali, ushateseka, tatizo halionekani kuzaa uzai, jamani, nina dawa za uzazi nzuri kuliko kawaida. Una mtoto wako akiwa nyumbani ana akili vizuri, au akiwa nyumbani anasoma anaelewa, akiingia darasani anasinzia, alikuwa namba 1, sasa hivi yuko namba ya mwisho, dawa ninazo. Jamani, wenye matatizo ya nuksi za ukoo, nuksi za kifamilia, au nuksi ulizokutana nazo, nuksi za kichawi, nuksi za kurogwa, dawa ninazo. Una vitu vinakutembea mwilini, una uchawi unakutesa miaka nenda miaka rudi, vitu vinakutembea, kichwa cha moto, kichwa kizito, miguu inakufa ganzi, matatizo chungu mzima, ukifua kimekuelemea kizito, kwenye mabega kuzito, mgongoni matatizo ya kimashetani ya kijini. Jamani, nina dawa nyingi kuliko kawaida, sijisifii, nimesafiri kwa ajili yenu. Mume wako hajatulia, mume wako akipata hela nyumbani umuoni, nyumbani anakimbia, manufaa wanapata wanawake wengine, wewe ndani umekaa kama unasindikiza wenzio. Mume anakutesa mpaka anakutesa, anakutesa tena, talaka kukupa, anakwambia talaka hakupi. Mume anajifanya anakupenda, kutulia hajakutulia. Jamani, nina dawa za kumtuliza mwanaume wako, nina dawa za kumtuliza mke wako, anatulia na baki kwenye njia kuu. Sasa hivi matatizo mengi, maradhi ni mengi. Jamani, nina dawa nyingi kuliko kawaida. Nina dawa mimi za biashara. Biashara yako wewe unaona wenzako wanajaza watu, wewe umekaa unashika tama namna hii, unalipa kodi kila siku, kodi inaenda bure, watu nakwambia wamekukimbia wote, simu zako haziiti. Jamani, nina dawa za wale ndugu zangu mnaoenda sasa hivi watu hawaendi kudanga kwenye mabarabara, unakaa zako ndani, miamala inaingia. Nina dawa no mchundo, ndugu yangu, uchundi, unakaa zako umerelax, unachati, miamala inaingia kama yote. Umesahaulika, ukumbuke kazini, unachukiwa. Dawa ninazo jamani, nina dawa za kwenye mazindiko ya kwenye nyumba jamani, nyumba yako unasumbuliwa. Nina dawa za kuita mwanamume hata kama akiwa kakukimbia, kaenda Maka, kaenda Ulaya, kaenda wapi, nina dawa mwanaume unamuita mwanamume anakuja bila kupinga, bila kusita. Nina dawa za mwanaume mwenye gubu, wifi mwenye gubu, mama mkwe anaongea kama ana akili vizuri, hajali wewe unafanya nini, unafanya kitu gani, mashemeji wanaoingilia mahusiano yenu. Nina dawa jamani, ni nyingi kuliko kawaida. Hizi dawa zote nitawaonyesha, nyingine nishazisaga, nyingine nataka kuzisaga. Dawa ni nyingi, fanya kupiga simu, mambo ni mengi, muda mchache. Nimerudi, nilikuwa nimerudi toka jana, sitaki kuposti, naogopa simu zimekuwa nyingi kuliko kawaida, na nina wateja tayari wananisubiria. Mambo ni mengi, muda mchache, tukutane Kilingeni. Dada Lulu White, mizigo yangu ndo kama hii mnavyoiona. Dawa nyingi mpaka zinapalia, zinapalia. Vifurushi vifurushi vyote hivi vya dawa, dawa zenyewe kabisa. Nikisema dawa namaanisha dawa zinapalia tayari. Jamani, fanya kuniona wale wa mvuto kuchanjwa, jamani, dawa ni nyingi, karibuni sana. Kuna dawa hiyo jamani, kuna dawa hiyo, jina lake nalihifadhi. Yaani hilo dawa, kama umtaki mume wako, naomba hiyo dawa usifanye. Kama ni mume wa mtu usimfanyie hiyo dawa, chonde chonde, msinitie kwenye matatizo. Mume wa mtu, mke wa mtu, hiyo dawa usimfanyie. Hiyo dawa ina jina lake, nikilitaja hapata tosha. Wenyewe nikitaja hiyo jina wanaielewa hiyo dawa ni dawa aina gani na inapatikana wapi. Jamani, tafadhalini, mume wa mtu usimfanyie hiyo dawa. Labda wale waume ambao naomba niacheni kuhusu hiyo dawa, sitaki, naomba maliza.